Ya kumhofia sasa mnyama.
Yes, Yanga wameshaonyesha wazi kwamba wanamuhofia mnyama kwa sababu baada ya mechi ile kushindwa kufanyika tarehe 8, ilitakiwa tu wafate process ambazo zinatakiwa zinajulikana, lakini wanahisi kwamba Simba wakija kurudiana naye, yani iwe tarehe yoyote ile, basi Simba watakuwa wamejipanga kwa kiasi kikubwa, ukiangalia na msimamo wenyewe, kwa sababu tofauti ni pointi moja. Kama tofauti ni pointi moja na Simba hana matokeo ambayo yanamfavor yeye zaidi ya ushindi. Kwa hiyo lazima aingie uwanjani waweze kujitoa dakika zote 90, na intensity hata ya huo mchezo itakuwa kubwa sana kwa upande wao. Lakini vile vile ni mfululizo wa Simba kupata matokeo. Kuna
Au Michael, inawezekana hata sema kwamba timing nzuri ya kucheza na Simba ilikuwa kipindi kile.
timing nzuri ilikuwa kipindi kile.
Maana ile Chemaloni hamna, Kamara hamna, kwa hiyo timing nzuri ilikuwa.
Yes.
Sasa hizi inaweza ikawa nzito zaidi.
Timing ilikuwa kipindi. Yes, sasa hivi itakuwa nzito kutokana na michezo yenyewe ambayo tayari imeshachezwa na tofauti ya pointi, vile vile na mfululizo wa Simba kupata matokeo hata kwenye mechi ambazo hachezi vizuri. Kwangu mimi mfano game ya Mashujaa, Simba hakucheza vizuri, asilimia kubwa ya wachezaji hawakuwa kwenye kile kiwango chao. Lakini vile vile Simba anaondoka na pointi 3. Simba imekuwa na mfululizo huu wa kupata matokeo kila mechi, wacheze vizuri wasicheze vizuri, wao wanapata matokeo mazuri kwao. Kwa hiyo lazima mpinzani kidogo aweze kuogopa, akizingatia tarehe 8 alikuwa na taarifa baadhi ya key player wa Simba wasingeweza kushiriki ule mchezo. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni mechi ya maamuzi ambayo Simba wachezaji wake watahitaji kujitoa zaidi ili waweze kupata matokeo ambayo yanawafavor, tofauti na Young Africans ambao hata sare kwao itakuwa ina faida kwa upande wao.
Kwa mazingira unavyoyaona na labda kwa sababu Yanga atakuwa na JKT kwenye kombe la FA, Simba atakuwa na Black Stars, huku kwenye ligi wamebakiza michezo minne minne, si ndio?
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Wamebakiza michezo minne minne. Kwa mazingira namna ambavyo unayaona, unamwona Simba hapa ndani ana nafasi ya kuondoka na kombe sababu ni mawili eh.
Yes. Yes. Yes, kwa upande wangu mimi Simba nafasi ipo ya kutoa makombe hata yote mawili. CRDB yupo nusu fainali, huku hivi ndo kama hivyo pointi moja tuna mpinzani ambao mechi ya maamuzi zaidi au mechi ngumu zaidi katika hizo mechi nne ambayo unaweza kusema hii mechi ni 50-50, ndio hiyo mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo vile vile napo akipata matokeo chanya basi anaweza akapata advantage ya kuongoza na kuwa bingwa. Vile vile CRDB mpinzani wake sio mpinzani yule mgumu sana au ambaye Simba anaweza akashindwa kubato naye, kwa sababu tunajua Tanzania sio kila timu ambayo inacheza ligi kuu inakuwa inaweza kuchallenge hizi hawa majiant wawili.
Lakini huyo ni Singida ambaye wanayanga wanakwambia si shughuli tunamwachia Singida.
Yes. Yes. Napata yes.
Tena na mechi mbili, mechi ya ligi na mechi ya nusu fainali
Yeah.
Kwenye space ya siku tatu, tarehe 28 tena tarehe 31 wanacheza.
wanacheza na tarehe 31.
Yes.
Kwa hiyo kama siku 4 hivi wanacheza mara mbili.
Hivi hii moja inakuwa da.
Moja Dar es Salaam, alafu wanasafiri wote siku moja wanaenda kwa raha Manyara.
Alafu wanasafiri Manyara.
Yeah. Kwa hiyo mimi napata confidence ya kusema nafasi ipo, licha ya kuwa na mechi ngumu kama na Singida Black Star ambaye ukiangalia msimamo sio timu mbaya, lakini nikiangalia quality ya timu zote mbili, bado Simba na quality kuliko Singida Black Stars, experience. Kwa hiyo mimi nadhani Simba bado anaweza kupata matokeo vile vile chanya ndani ya dakika 90.
Yes, mechi ya Simba na Yanga ingawa moja ipo kwenye stance ya hatuchezi, mechi bado haieleweki kama itachezwa au haitachezwa, lakini kuna mazingira inawezekana wanaume hao wawili wakakutana msimu huu kwenye fainali ya FA endapo kama kila upande utashinda mchezo wake wa nusu fainali.
We. Yaani
Kabla ya kuagana na mtandao Super Vodacom, Mandala, makombe hapo.
Makombe yapo. Sisi Singida hata tucheze naye mara 4 mfululizo. Hatupate hata yani.
Inawezekana issue sio Singida, issue akawa mtani.
Mtani sio shida. Kwa nini sisi tupo tayari kucheza? Ujue Simba tupo tayari sisi kucheza na Yanga hata kesho.
Labda nikuulize swali moja tu kabla ya kupata mapumziko.
Yeah.
Mtani wewe kubomoa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Saizi unaona una nafasi, yani umeiva. Tumezungumza hapa rekodi, una mechi 20 hujapoteza, unatembea tu.
Yeah.
Kipindi hiko mtana naibomoa Simba mara 4, ukiangalia benchi kuna Jobe, kuna Boko. Hii Simba.
Hata msimu huu umebomoka bwana, mbona hata kutupeleka kwa Jobe?
Sasa msimu si umeona mechi? No. Huu msimu uliangalia mechi ya kwanza kipindi tunacheza kikosi kipi? Sawa, mara mbili sasa.
Ushabondwa mara mbili.
Tumeangalia, sikiliza Ibra. Mara mbili kwetu tumefungwa na Yanga, lakini ukiangalia mechi tuliofungwa na Yanga goli moja, Hii Simba kwanza ilikuwa ni mpya.
Haya ngao.
Ndani ngao ya jamii. Sasa tunakwambia Simba ndio hiyo mpya tunaongelea sisi.
Kwa hiyo saizi mmeiva.
Sasa Simba unaiona sasa hivi na asilimia ngapi? Au uione ubora, yani uone ubora wa Simba?
Tuliambiwa kipimo cha ubora timu za Tanzania ni Yanga.
No. So ubora Simba.
Kwamba cheza kwanza na Yanga. Hiyo ndio marking scheme.
Si ndio maana anasema wacheze hawataki. Kwa nini wanasema hawataki?
Kwanza Mandala, ukicheza na Yanga kitakuwa kipimo cha ubora wa timu yako.
Sisi ubora wetu tunaenda kupima kafu.
Sawa, wewe tuambie kwanza.
Morocco. Ubora Morocco. Ubora Morocco.
Kwa sababu Yanga si tukachukua makombe haya matatu mfululizo.
Ndio.
Hapa nyumbani alikuwa ananyoosha.
Sisi huwezi kutupima na Yanga wakati huu Ibra.
Je, Yanga kitakuwa kipimo chako?
Hakuna, tuwezi kupima kipimo na timu ambayo inang'ang'ania kushuka daraja, ambao lengo lao kubwa kushuka daraja.
Nani ushuka daraja?
Si Yanga lengo lao kubwa kushuka daraja.
Kwa nini?
Wamesema wako tayari.
Kwa sababu sasa wanasema hataki kucheza. Kama hataki kucheza tarehe kipangwa.
Kwa sababu ya kwenye kupambania.
Wanasema hataki kucheza mechi moja.
Haya basi, hayo mambo ya pointi. Yanga atapima uwezo wako?
Yanga hawezi kupima uwezo na mimi. Mimi sio kipimo changu Yanga. Mimi kipimo changu Morocco.
Kipimo
Morocco Berkane.
hujamfunga mara 4.
Kumfunga Yanga kutokufunga sasa.
Na huyu ni bingwa sawa, kachukua FA mara 3, si ndio?
Nikuulize swali Ibra.
Kachukua ligi mara 3. Ngao mara 2. Kuna hichi kipindi kakubonda we mara 4 mfululizo.
Sio shida.
Ndo nasema mtaa unasema ili tujue ubora wako, cheza kwanza na Yanga.
Yaani ukisema hivyo nikuulize swali rahisi. Mashujaa sisi tukifuatisha rekodi asilimia kubwa tutapata matokeo mabaya kwa Mashujaa. Kwa hata kwa niambie
Hivi huku Simba ndo wanasema wao kama mvinyo, yani kadri muda unavyoenda kuna utamu wa Jean Charles wa kwamba akupi show anakupa numbers.
watu wanazidi kuchanganya. Kuna Mutale, kuna mbele kuna Mkwala, mzee wa sarakasi.
Kuna utamu wa Mpanzu kaongezeka. Hiki anachokifanya Budo, tunasemaga unatafuta nafasi ya kubaki.
Budo sikiliza, Ibra usitoke nje ya reli Ibra.
Hiyo ni kauli ya football duniani kote, duniani kote hiyo kauli ipo.
No, hakuna. Hakuna. Budo alikuwa Budo alikuwa hajasoma.
Msimu wa usajili hii kauli huwa inatumika kwamba kuna watu wana up their games ili yani hiyo wala ukatai.
Budo alikuwa na mkataba wake mzuri na kwa tuna hata mpango wa kumwacha. Sisi kwa tunaamini wana Simba kwamba ana kiwango kikubwa, ana uwezo mkubwa.
Yule angeachwa yule.
Wewe bwana wewe.
Hajaingia kwenye mfumo ndo kaingia kwenye mfumo.
Mpaka Ngoma, mpaka mchezaji wake, mchezaji mwenzake Ngoma mwenyewe anasema huyu ndo Budo tuliokuwa tunamtaka.
Yaani kiufupi, Simba msimu ujao atafanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo.
Of course maeneo.
Na eneo ambalo watu walikuwa wanalipicture sana hawa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni, sababu ni 12, it means lazima mmoja angempisha usajili mpya ambao Simba angeufanyia maboresho. Sasa huo usajili ambao ungekuja, picha ya haraka ya kila mwana Simba apungue nani? Jina la kwanza Budo. Yani asingekosekana kwenye wale wachezaji ambao wanapungua ili wafanyiwe, ili timu ifanyiwe maboresho.
Asingekosekana.
Lakini kwa hicho ambacho anakifanya sasa hivi ni sana, anaambia viongozi, mlipanga kufanya maboresho kwenye hii namba, tulieni kwanza, tafuteni mtu mwingine huko.
Mimi nitoe. Kwenye mipango yenu msiniweke.
Kwa hiyo sasa hivi wale wa kuondoka ni aidha mkataba wako unaisha au uwe legelege kikosi cha kwanza
Lege.
Jana tulisimama uwanja mzima.
upate nafasi. Kina Okejepha, kina Mavambo.
Bana.